Serikali mwaka 60, lakini ilikuwa serikali ambayo ilikuwa bado chini ya utawala wa kikoloni. Na mwaka 61 Mwalimu alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Tanganyika ambayo ilikuwa imepata uhuru, lakini si uhuru kamili. Walikuwa wamepata uhuru wa kisiasa, yani uwezo wa kufanya maamuzi juu ya mambo fulani fulani, lakini bado walikuwa hawajaweza kufikia uhuru wa taifa, na kwamba sisi ni taifa sehemu ya mataifa huko duniani, na kwamba tunajiamulia mambo yetu wenyewe. Bado mkuu wa nchi mwaka 61 alikuwa Malkia nafikiri kule Uingereza. Mwaka 62 Mwalimu alikuwa Mtanzania wa kwanza kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika, nchi huru ina kiti Umoja wa Mataifa, sehemu ya nchi duniani. Na kutoka hapo tumemfahamu Mwalimu kama kiongozi muasisi wa taifa hili. Baada ya miaka mitatu walifanikiwa kuunganisha nchi zilizokuwa huru mbili, kwa maana ya Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 64 tarehe 26 mwezi wa 4, au sio? Historia tunatakiwa tuiweke vizuri. Wakaunganisha nchi mbili hizi na wakaunda nchi mpya inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye historia ya nchi, nchi zote kwa namna moja ama nyingine zimerithiwa. Yaani nafikiri labda Waingereza tu, sina hakika sana, lakini nchi zingine zote hao waliokuwepo leo wamezirithi kutoka kwa watu wengine. Kwa mfano, nchi kama Mozambiki wameirithi hiyo nchi kiutawala kutoka kwa Wareno, si ndio walikuwa wakoloni pale wanatawala nchi ile? Achilia mbali kwamba kulikuwa kuna wa Mozambiki wako pale Waswahili kama sisi, hawakuwahi kuwa na nchi moja inaitwa Mozambiki. Walikuwa na vimakundi makundi hivi kila pahala, lakini ile nchi moja wametengeneza wakoloni, alafu wakawarithisha kwa maana ya uhuru, wakawapa wa Mozambiki. Hivyo hivyo Zambia, hivyo hivyo Malawi. Kongo ina story yake tofauti, lakini pia Wabelgiji nafikiri pale hivi na wengine wamewarithisha. Rwanda, Burundi, Uganda hivyo hivyo, Kenya hivyo hivyo, na nchi nyingi nyingi kabisa. Sisi hapa Tanzania, nchi ambazo tulirithi ni Tanganyika na Zanzibar baada ya mapinduzi matukufu mwaka wa 64 tarehe 12 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Hizi mzijue hizi. Tunaweza tukawa tunapatia token baadaye. Sasa hizo ndo zilikuwa tumerithi. Lakini hii inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatukurithi kwa mtu, tuliitengeneza wenyewe. So Tanzania inakuwa nchi mojawapo katika uso wa dunia ambayo wale nataka kutumia lugha hii tuelewane vizuri, wale wenyeji wa pale wameitengeneza wenyewe, yani hawakupokea kutoka kwa mtu. Sisi tuliiunda hii nchi sisi wenyewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuwahi kutawaliwa na mtu mwingine yoyote, kwa maana ya miundo mbinu yake ya kiuongozi. Wanatumia neno la kiutawala, si neno zuri sana, labda tuseme ya kiutawala, ya kiuendeshaji, tulijenga wenyewe. Kwa huyu ni Mwalimu na mwenzake mzee wetu Karume, na nchi yetu ikaanza maisha, nchi hiyo mpya sasa mwaka 64. Lakini ili tumfahamu Mwalimu vizuri, basi tunachukua hiyo ruti ya kurudi nyuma ya Tanganyika miaka mingi nyuma.